Mechi imemalizika salama kabisa, wameondoka na pointi 3 Azam Football Club na tunawapongeza kwa hilo. Msimu huu ni mechi ya pili hii tunapoteza, kwa maana yake kuna darasa zuri ambalo walipitia wakafanya search yao vizuri na wakaweza kupata matokeo dhidi yetu. Haikuwa game nzuri sana kwa upande wetu, tulikuwa tuna tension kubwa kuanzia kwenye technical staff kwenda kwenye players. Hizi mechi kubwa zimefuatana hapa, lakini pia ukiangalia tumecheza mechi nyingi back to back, kuna kind of fatigue ambayo pia iliingia kwenye timu, tension ya mechi ya kimataifa inayokuja. Kwa kiujumla haikuwa siku nzuri kazini kwa Young Africans. Tumekubali matokeo, tunajipanga sasa kwa mechi ya Mamelodi Sundowns ambayo tunaamini tutarudi tukiwa kamili kabisa kupata matokeo mazuri ya Benjamin Mkapa.
Kuna pressure labda inaongezeka sasa hivi kuelekea kufukuzia ubingwa tena.
Hakuna pressure yoyote kwa sababu ukiangalia msimamo wa ligi kuu ya NBC mpaka sasa hivi ninavyozungumza bado Young Africans atakuwa anaongoza ligi. Kwa hiyo maana yake hatuna pressure yoyote sisi, hatuna pressure yoyote kwa maana ya michezo iliyobakia ni mingi na tuna uwezo wa kukusanya pointi nyingi zaidi kuweza kutetea uchampioni wetu. Kama tutashinda mechi zetu na Yanga mechi zao, maana yake gap imepungua sasa kutoka 7 kuja wa pili ambaye anashika nafasi ya pili ambaye gap ni bado pointi 4. Kwa hiyo pointi 4 bado ni nyingi, kwa hiyo haiwezi imetoa njiani kabisa leo. Tulikuwa tunataka tushinde mchezo kwa ajili ya kwenda mechi ya kimataifa gap ikiwa kubwa kabisa. Lakini wamejiandaa vizuri Azam, pata matokeo tunawapongeza. Tutakutana na mechi zinazofuatia za ligi. Ila sasa hii focus yetu sasa inakwenda kwenye mechi ya Mamelodi. Hii mechi unajua ilivyokuwa inakuja, ilitengenezea tension kidogo. Hawa Azam ni wagumu na wao wametake advantage ya pressure yetu, wameweza kupata matokeo mazuri. Tutakutana nao inshallah wakati mwingine.
Asilimia kubwa mechi zenu za kimataifa mmeenda mkiwa na morali nzuri ya ushindi. Labda leo kuna namna itawanyong'onyeza.
Hii sasa imetuongezea motivation zaidi. Yaani hii imetuongezea motivation kwa sababu wachezaji wataondoka hapo wakijua mashabiki wanachama Young Africans wamewasamehe kwa leo, lakini wanakwenda kuwadai kikubwa, mechi kubwa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ikifika mechi ya Mamelodi mtaiona Yanga ya tofauti kabisa ambayo imekuwa na motivation kubwa zaidi. Nikukumbushe last season tulipoteza goli 2 hapa na Simba, tukaenda kushinda mechi away dhidi ya Rivers United. Kwa unapotoka kupoteza mchezo kama hivi inaweza kusaidia kuboost motivation kuelekea mchezo mkubwa kama Mamelodi.
Ripoti ya awali labda kuhusiana na Pacome Zouzoua.
Nitakuwa muongo, sijazungumza na daktari, nimetoka jukwani, nimekuja hapa. Nafikiri baada ya muda tutakuja kuwapa taarifa kamili ya Pacome Zouzoua majeraha yake yako. Lakini pia hata Yao nimeona amepata majeruhi. Ndio hiyo nakwambia mechi kubwa zikifuatana kama hivi kuna tension fulani ambayo inaweza ikapunguza ufanisi wa baadhi ya wachezaji, lakini pia kukamia kama hivi kukaumiza baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo baada ya Pacome kutoka, nyinyi wote mnajua mpira ni kama players walikuwa wacheza kwa tahadhari kubwa wasiumie zaidi, pengine kwa kukosa mchezo mkubwa. Kwa hiyo sisi tunaojua mpira tumeelewa na tunajipanga kwa ajili ya mechi kubwa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Asanteni.
Mmepoteza dhidi ya Azam leo, mipango na mikakati ikoje kama klabu?
Hii mechi ya leo imekwisha. Focus yetu sasa hivi ni tarehe 30 dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hakuna focus nyingine zaidi ya hiyo. Hii ni ya ligi na ligi bado michezo mingi. Tukipoteza na Mamelodi maana yake tumetoka. Huko kwenye ligi kupoteza una nafasi ya kufanya vizuri mchezo unaofuatia. Kwa hiyo sasa hii focus yetu kama Yanga ni kwenda kwenye mchezo unaofuatia. Hao Azam wapo wangapi wanaoshangilia?
Kikundi cha watu ni wengi sana.
Hamna. Naona kama watu 13 sijui.
Mpaka okota mipira leo.
Watu 10
Mpaka okota mipira.
wameenda mjini leo, acha wafurahie ndugu zetu hao. Ba, asanteni. Naona nyinyi mmefurahia pia leo Yanga fungwa.
Bwana, naomba Nadhani pengine mkula nyoya.
Mmekuja mnachekelea. Haya.
Unajua hivi vilabu vingine vya mpira vipo kama gari la taka, lisiponuka basi litaharibika njiani.
Hapana, tupo sana. Sisi wakubwa mno. Hatuwezi kukimbia vitu hivi. Tupo sana sisi. Tutakutana tarehe 30.
Kwa hiyo mimi nina imani Yanga.